Bwana, sisi tuko tayari kuendelea na kukupatia kile ambacho una deserve kuweza kukipata, mwanafamilia wa Jof Info. Mimi naitwa Kaiza Badnamba Mtumbadi. Bwana, leo hey, kime happen huko kwenye mitandao ya kijamii, na moja kati ya kitu ambacho kime happen kama ambavyo tumekufahamisha siku mbili hizi kwamba Rayvanny yuko Albania pale nchini Albania akiweza kufanya moja kati ya performance kali kweli kweli. Tulishakuwekea hiyo story, lakini sasa hivi sasa nachokuletea ni kwamba show imefanyika. Imefanyika kwa viwango gani? Kwa viwango vikubwa kweli kweli. Sasa mara baada ya Mwijaku kuandika ambacho amekiandika kanivuta mimi kuja kuzungumza juu ya show ya Rayvanny. Tumekuwekea hapo kipande kidogo cha video ambayo utaiona the way Rayvanny alikuwa akiperform kule nchini Albania. Na ujumbe wa Mwijaku ndo kitu ambacho kimenivuta mimi kuja kuzungumza na wewe. Mwijaku ameandika hivi: wewe ni mkubwa sana, sasa achana kujikombakomba kwa Mwambino. Yani Rayvanny aache kujikombakomba kwa Mwambino, hakuwezi tena, kwa herufi kubwa kabisa, lakini wala hatokusaidia kitu. Umenisoma sijui hizi level hajawahi kufika. Yani Mwambino hajawahi kufika kwenye nchi za watu Albania. Umeisimamisha nembo ya Tanzania, umemwacha mbali sana. Anamaanisha nani sasa hapo? Mwambino. Anakwambia hiyo ni kitu ambacho ndugu yetu amekizungumza. Nazungumzia hapo Mwijaku kwenda kwa Rayvanny. So far unaweza ukatazama ni namna ambavyo Mwambino ambaye anamzungumzia hapo huwa anajaribu kumzungumzia ni Diamond Platnumz kwamba aache kujikomba komba, na ukumbuke kwamba Rayvanny ameshatengeneza ngoma na Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Yaya. Kwa hiyo ukubwa wake Mwijaku anavyouona anaona ni wa mbali kweli kweli. Kwa hiyo hayo ndio yale ambayo yanajiri katika mitandao juu ya vile ambavyo anafanya Vanny Boy Chui kutoka Next Level, ni kama president pale. Mimi naitwa Kaiza Badnamba, hii ni Jof Info. Endelea kuenjoy kutoka hapo ambapo ulipo.